Serikali imesema asilimia 25 ya mipango mikakati ya taasisi za umma haiendani na kazi zilizobainishwa kwenye mpango wa bajeti wa mwaka. Akizungumza na waandishi wa habari, msajili wa hazina Bwana Oswald Mashindano amesema utafiti huo umebainika baada ya kupitia makabrasha mbalimbali na kubaini mambo mbalimbali.
Ofisi ya Msajili wa Hazina imebaini yafuatayo. Moja, asilimia 25 ya mipango mikakati, yani zile strategic plans ya taasisi haiendani na kazi au activities zilizobainishwa kwenye mpango wa bajeti wa mwaka wa hizo taasisi, yani ile MTF. Kwa maneno mengine ni kwamba asilimia 25 ya mipango hiyo, zile strategic plan haziongei na budget, kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu ili strategic plan iweze kutekelezwa, nafikiri budget ndio ni kama implementation tool, ni instrument ambayo tunaitumia kutekeleza ile mikakati iliyoko kwenye strategic plan. Lakini sasa tumebaini kupitia uchambuzi tuliofanya kwamba asilimia 25 ya strategic plan haziongei na bajeti zake, kitu ambacho sio sahihi na sio kizuri.
Bwana Mashindano ameongeza kwamba mara baada ya uchunguzi huo, pia ofisi ya msajili wa hazina imegundua kwamba malengo yaliyobainishwa hayaendani na kazi zilizopo kwenye bajeti inayotekelezwa.
Lakini la pili ni kwamba malengo yaliyobainishwa, zile objectives kwenye strategic plans, hayaendani na kazi au hayaendani na zile activities zilizomo kwenye mpango wa bajeti unaotekelezwa, yani MTF. Na nadhani wote tunajua unatakiwa uhakikishe kwamba activities zako zinakuwa implemented ili uweze kuachieve zile objectives. Sasa kama activities zilizokuwa specified hazioani, haziendani na sio relevant, obviously tutashindwa kupata matokeo au kuachieve zile objectives. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo limejitokeza kwenye uchambuzi wetu wa taarifa mbalimbali tulizoletewa.
Akizungumzia vitendea kazi, msajili huyo wa hazina amesema wanashindwa kujua mwelekeo wa taasisi na mashirika ya umma kutokana na vitendea kazi ambavyo havipimiki.
La tatu ni kwamba viashiria vya utendaji kazi, kitaalamu wanaita key performance indicators, vilivyoainishwa haviwezi kupimika kwa mujibu wa kazi zilizoainishwa. Na nafikiri wote tunajua kwamba unless hizi indicators zinapimika, kama hazipimiki basi sio smart, haziko smart. Unless zinapimika hatuwezi kujua mwelekeo wa taasisi au shirika la umma. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba tunatumia indicators ambazo sio hazina qualifications zinazotakiwa, haziwezi kupimika, na hivyo kuifanya ofisi ya msajili wa hazina ishindwe, basically ishindwe kuassess, kutathmini utendaji wa taasisi.
Aidha, Bwana Mashindano amesema upande wa rasilimali watu na utawala bora bado ni tatizo kwa taasisi mbalimbali, kwani mashirika na taasisi hizo zinashindwa kusimamia ipasavyo.
Jingine lililojitokeza kwenye uchambuzi wetu ni kwamba maeneo ya usimamizi wa rasilimali watu na utawala bora bado hayajasimamiwa ipasavyo na yameonyesha kwa baadhi ya mashirika yako chini ya asilimia 10 kati ya chini ya points alama 10, sorry, kati ya alama 25. Sababu haya maeneo ambayo tumeyafanyia tathmini yanabeba alama 25, lakini mengi yako chini ya asilimia 10. Kwa hiyo katika eneo hili pia hatujafanya vizuri kutokana na zile uchambuzi wa zile taasisi 71 nilizozisema mwanzo. Jingine ambalo limejitokeza kwenye uchambuzi wetu ni kwamba eneo la ukusanyaji mapato kwa baadhi ya taasisi linahitaji kuwekewa mkakati kwa vile Kwa taarifa ya awali ambayo tunayo inaonyesha kwamba ni alama 17 kati ya alama 25 tu zilizotarajiwa. Kwa hiyo iko chini bado. La sita ni kuwa eneo la huduma kwa wateja, customer service, nalo linahitaji kusimamiwa ipasavyo, ikiwamo kuwa na mkataba wa huduma kwa wateja, kitaalamu wanaita client service charter. Na katika eneo hili mashirika mengi zaidi ya asilimia 50 yamepata alama 12 tu kati ya alama 25 zilizotarajiwa.
Msajili wa hazina ameongeza kuwa pia wamebaini baadhi ya taasisi kujaza matokeo ya kazi ambazo hazikuwepo kwenye mpango kazi uliopangwa.
Na eneo la mwisho, wageni waalikwa, katika taarifa za awali hii ambayo nimeiongelea, tumebaini baadhi ya taasisi kujaza matokeo ya kazi ambazo hapo awali hazikuwamo kwenye makubaliano kwa mujibu wa mpango wa bajeti MTF. Kazi hizo hazina uhusiano kabisa na malengo ya taasisi kwa mpango wa utekelezaji wa bajeti. Kwa hiyo hii ina maana kwamba tunajaza matokeo ya kazi ambazo haziko specified kwenye mipango kazi yetu au kwenye bajeti zetu. Ni irrelevant kabisa, ni nje kabisa ya ile framework ambayo tulikubaliana na tumesign. Kwa hiyo hii ni mifano tu ya maeneo ambayo inaonyesha, tathmini inaonyesha kwamba tuna mapungufu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa katika uingiaji wa mikataba hii tutazingatia changamoto zilizopo sasa na malengo ya baadaye ili kuhakikisha kuwa changamoto zote zinapatiwa ufumbuzi na malengo ya taasisi na mashirika ya umma yanazingatiwa ipasavyo.
Baada ya kutoa matokeo ya tafiti ya mwenendo wa taasisi na mashirika mbalimbali ya umma hapa nchini, msajili wa hazina Bwana Oswald Mashindano amesaini mkataba na zaidi ya taasisi na mashirika 30.
Leo ninayo furaha kusaini na tutasaini mikataba ya utendaji kazi kwa mashirika yasiyopungua 30, kwa sababu katika yale 40 ambayo tulialika baadhi yameshindwa kuhudhuria kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wa taasisi hizo. Kwa hiyo leo tunakwenda kufanya hili zoezi la kusaini mikataba ya utendaji kazi ya mashirika ya taasisi na mashirika ya umma yasiyopungua 30.